Mwaka 2012 serikali ikasema ni lazima sasa tutafute chanzo cha maana kitakachotupa umeme wa kutosha ukilinganisha na mahitaji yetu. Ukatoka uamuzi wa kujenga bomba la gesi kulitoa Mtwara kulileta Dar es Salaam. Ujenzi ukaanza mwaka 2012 nadhani, ukakamilika mwaka 2016. 2016 tukazima mitambo yote ya mafuta mazito tuliyokuwa nayo pale Ubungo, Aggreko, Symbion na wengine yote tukazima, tukaanza kutumia gesi. Mahitaji ya umeme kwa nchi wakati ule yakawa pungufu ukilinganisha na uzalishaji. Manake uzalishaji tulivyoanza kuzalisha kwa gesi tukawa na ziada ya umeme megawatts 200 hazina pa kwenda. Manake ni nini? Toka 2016 usingeweza kuwa na mgao kwa sababu una ziada ya megawatts 200. Kwa hiyo 2016, 17, 18, 19, 20. Lakini mjue wakati huo hakuna chanzo kipya kilichoongezeka, ila maendeleo ya watu yanaenda kwa kasi. REA anapeleka umeme vijijini, viwanda vinajengwa kwa kasi. Maendeleo hayo yamekuwa makubwa. Mnakumbuka tukafungua kongani za viwanda, watu wote wanahitaji umeme. Shule zikafunguliwa, kunahitajika umeme. VETA zikafunguliwa, kunahitajika umeme. Unajua nini kilichotokea? Mahitaji yakazidi uzalishaji. Na kwa miaka yote hiyo mitano ambayo watu tunaweza kuzungumza, hakuna chanzo kipya hata kimoja kilijengwa cha umeme. Mnahitaji megawatts 1470 ili watu wote wapate umeme, lakini umeme mlionao ni megawatts 1200 na kitu. Mna upungufu kati ya megawatts 190 wakati wa low season au wakati wa low demand mpaka megawatts 300 ndio upungufu uliopo. Upungufu huu ukitokea, mgao haukwepeki. Serikali ililiona hilo toka mwaka huo 2016. 2018 namba zikapigwa zikaonyesha pamoja na gesi hii tulionayo, hii ni holiday ya muda mfupi, baadaye tutapata mgao, tutafute vyanzo vingine. Ndio wakati ule ikaamriwa Julius Nyerere ijengwe. Tumekamilisha turbine moja ambayo muda wote tunaingiza mwezi huu wa pili, ina megawatts 235. Maana yake ni kwamba tukiingiza huo mtambo mmoja peke yake tutapunguza, tutakuwa tumebakiza upungufu ambao ni chini ya megawatts 50. Halafu mwezi wa tatu tunaingiza turbine ya pili ya megawatts 235 ambayo na yenyewe ukijumlisha na hizi tunapata megawatts 470. 470 kwa upungufu tulionao hakuna deficit tena. Mwezi wa 4 tunaingiza nyingine, wa 5 tunaingiza nyingine, tutakuwa na ziada.